Striker wa Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini Ranga Chivaviro ameweza kuvunja ukimya kwa mara ya kwanza na kuzungumza na Bongopods juu ya tetesi za kusajiliwa na Yanga, akisema kwamba hatima yake ipo mikononi mwa mabosi wa timu hizo mbili iwapo watamalizana mapema. Yanga imekuwa ikihusishwa na nyota huyo wa zamani wa Marumo Gallants tangu mwishoni mwa msimu uliopita kabla ya kuibukia Kaizer Chiefs, ikielezwa alitangulizwa na kocha Nabi aliyekuwa mbioni kujiunga na timu hiyo baada ya kutimka Jangwani. Hata hivyo, baadaye Nabi aliibukia FAR Rabat ya Morocco, lakini hivi karibuni ilidaiwa viongozi wa Yanga walirudi tena kwa mchezaji huyo ili kumsajili dirisha dogo, hasa wakizingatiwa hajacheza michuano ya CAF, hivyo ni rahisi kumtumia kwenye mechi za makundi na za mbele kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Bongopods tulimsaka Chivaviro na kuzungumza naye juu ya tetesi za kutakiwa Jangwani, na bila hiana alifunguka huku akimtaja Mahtes Makudubela ama Skudu na mabeki wakati wa Jangwani ni watu wanaomvutia na kutamani kuja Tanzania. Skudu aliwahi kucheza naye Marumo Gallants. Akizungumza kwa njia ya simu na Bongopods, Chivaviro alisema kwamba bado ana mkataba na Kaizer Chiefs ingawa anafahamu kwamba Yanga wanamtaka. Chivaviro alisema kama Yanga itamalizana vizuri na Kaizer maarufu kama Amakhosi hata sita kujiunga nayo ikiwa ni moja ya klabu kubwa barani Afrika na hususan ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Mimi nina mkataba hapa Kaizer Chiefs, lakini hizo taarifa nazisikia na niliwahi kuzunguka na kiongozi mmoja wa klabu hiyo, ila ni muda kidogo, alisema hivyo Chivaviro. Nachoweza kusema Yanga ni klabu kubwa, sio rahisi kwa mchezaji kuikataa, lakini nadhani ni suala la klabu mbili kumalizana, tena kumalizana vizuri. Endapo atazungumza, mimi kazi yangu ni kucheza tu mpira. Chivaviro aliyemaliza nafasi ya pili ya ufungaji mabao katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita akifungia Marumo mabao 6 nyuma ya Fiston Mayele aliyekuwa Yanga aliyemaliza kinara na mabao 7. Aliongeza kuwa ndani ya Yanga kwa sasa ana marafiki wawili akiwemo winga Skudu na mabeki wa timu hiyo ambao huwa anawasiliana nao hadi sasa tangu walipokutana kwenye mechi za nusu fainali za shirikisho na Marumo kung'olewa na Yanga. Yanga ina wachezaji wazuri kwa sasa, yuko pale kaka yangu Skudu, nilikuwa naye Marumo Gallants, lakini tangu tulipokutana na timu hiyo msimu uliopita kuna marafiki zangu mabeki wale wakati, jambo ambalo limenifanya kuijua vyema klabu hii. Yanga ina haha kusaka mshambuliaji wakati wa kuongeza nguvu kufunga mabao, ambapo tangu ameondoka Mayele hakuna aliyeonyesha kuvaa viatu hivyo vya Fiston Kalala Mayele. Licha ya kusajiliwa Hafiz Konkoni kutoka Ghana na kikosini kuwepo kwa Clement Mzize na Kennedy Musonda. Hata hivyo, rekodi za msimu huu zinaonyesha kwamba Chivaviro ameichezea Kaizer kwenye mechi 10 za ligi kuu PSL akifunga bao moja na kuassist moja, tofauti na msimu uliopita katika michezo 19 akiwa na Marumo alifunga mabao 10 mbali na mechi 10 za kimataifa alipofunga jumla ya mabao 6.